Hatimaye mkoa wa Katavi unatarajiwa kuingizwa katika matumizi ya umeme wa gridi ya taifa ifikapo Septemba 2024 baada ya kukosa huduma hiyo kwa zaidi ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa njia kuu ya kusafirisha umeme wa msongo wa KV 132 kutoka Tabora hadi Katavi na kituo cha kupokea, kupooza na kusambaza umeme. Dr. Doto Biteko amesema kuwa kitendo cha mkoa wa Katavi kutokuwa katika gridi ya taifa kimenyima mkoa huo fursa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushindwa kufanya uzalishaji wa uhakika, tatizo hilo ambalo limedumu kwa miongo kadhaa. Ameongeza kuwa hatua hiyo imewezeshwa na imani ya wananchi wa Mpanda ambao walikubali maeneo yao kutumika kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hata kabla ya kupewa fidia zao.
Kituo chenu hiki kitatuingiza kwenye historia ya nchi yetu kwa mara ya kwanza toka uhuru, toka taifa limekuwepo, kwa mara ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan anaipeleka Katavi kwenye gridi ya taifa. Yaani tunaposema kwenye gridi ya taifa, maana yake ni kwamba kwenye umeme wa uhakika, tutoke kwenye yale majenereta. Habari ya umeme, na wahakikishie ni kwamba Mheshimiwa Rais ametoa kila aina ya resource au rasilimali inayohitajika ili tumalize haya matatizo. Na niwatakie kila laheri, na TANESCO mkandarasi nawapongeza sana, mmefanya kazi nzuri.
Ameongeza kuwa kitendo cha mkoa wa Katavi kutokuwa katika gridi ya taifa kimenyima mkoa huo fursa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushindwa kufanya uzalishaji mbalimbali, na tatizo hilo limedumu kwa miongo kadhaa. Aidha, Dr. Doto Biteko amefafanua kuwa kwa sasa hakuna wakati wa visingizio juu ya kwa nini wananchi wasipate umeme wa uhakika, ijapokuwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inatoa kipaumbele katika huduma mbalimbali za jamii.
Mtashangaa msiposimamia vizuri watapata kisingizio kingine. Tena watakuja na kisingizio wanakitaja kwa Kiingereza. Unajua ili mtu akutisha anasema kwa Kiingereza, si ndio? Atakwambia dollar deficit in the market. Unaweza kadhani jambo kubwa. Anasingizia dola kwamba wakati ule Mheshimiwa Waziri unakuja dola ziliadimika sana, na sisi uagizaji wa vifaa ni kwa dola. Hicho kisingizio utakibeba, utaona ni dola. Hapa nyuma amekwambia mvua ilinyesha sana tukashindwa kutembea, alafu maeneo mengi ni swamp, na kama na kizungu, si ndio? Baada ya dola kupatikana atakwambia unajua ilitokea vita vya Israeli na Hamas vilitengeneza impact kwenye global economy ya the universe. Hivyo visingizio vitaendelea kuwepo. Sisi tunachotaka mwezi wa 9 laini iwepo, si ndio? Haijakuwepo maana yake ni kwamba hatujafanya kazi yetu. Na mimi nawaamini TANESCO wanafanya kazi nzuri kabisa.
Na hii ni news update ya Stein TV. Mimi naitwa Deus Vod.